Mapokezi ya meli ya New MV Victoria Hapa Kazi Tu yalianza kwa sala kutoka kwa viongozi wa dini.
Tunaomba iendelee kuchochea maendeleo kwenye mkoa na taifa, ili katika yote tuendelee kukuamini na kukutegemea sasa na siku zote. Amina.
Ee Mwenyezi Mungu, wewe ndiye ambaye una uwezo wa kutiririsha meli ndani ya maji bila kuzama. Tunakuomba utulize meli hii kama jinsi ulivyotuliza meli ya Nabii Nuhu alayhi salam.
Na baada ya sala hiyo, waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Isack Kamwelwe akasema meli hiyo imekarabatiwa kwa gharama ya shilingi bilioni 22.7 na kuwasisitiza wananchi kujituma katika shughuli za uzalishaji mali ili waweze kujiinua kiuchumi kupitia usafiri huo.
Ahadi ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli imetekelezwa. Usafiri Ziwa Victoria umerudi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi ni mara yangu ya kwanza kupanda meli tangu nizaliwe. Nimepanda meli hii, nimelala usingizi ni kama niko nyumbani kwa mama yangu.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Kagera Brigedia Jenerali Marco Gaguti amesema kuwa meli hiyo ilipositisha safari za kuja Bukoba mji ulilala na kuwa sasa utachangamka kibiashara na mzunguko wa fedha utakuwepo, maana watu zaidi ya 2,000 watakuwa kazini kwa masaa 24, huku baadhi ya wananchi wakidai kulikuwa na changamoto ya gharama kubwa kusafirisha mizigo kwenda Mwanza.
Mizigo mingi itaingia na kutoka, lakini kwa bei nafuu sana. Kwa sasa, Mheshimiwa Waziri, mizigo inayotoka Bukoba kwa mfano, tani moja ya ndizi kufika Mwanza ni zaidi ya shilingi za Tanzania 100,000, lakini kupitia meli hii ni zaidi chini ya shilingi 30,000 naambiwa.
Unakuta mtu anatokea Karagwe, hiyo ni gharama ya kutoka Karagwe kufika Bukoba, tena achukue gari hadi custom, inakuwa imeshazidi kwenye 16. Ni mara 100, wangepunguza kwenye ile 16 hata wakae kwenye 12,000 au 13.
Nikiripoti kutoka Bukoba mkoani Kagera, Lilian Rugakingira, EATV.